Habari ya asubuhi. Naona weupe umetamalaki. Inapendeza na kofia safi kabisa. Inapendeza sana. Mimi nitaka nichukue nafasi hii kwanza. Hii nafasi hii ya kuongea niongee baada ya kumaliza kitendo. Kwa hiyo naomba nibadilishe ratiba kidogo. Zangu mtawapelekea ambao hawapo hapa. Kuna watu kama wawili wao naona watazikosa pongezi zangu, lakini mtawafikishia. Kama matron aliondoka na nani Lieutenant Khalid. Kwa hiyo mtawafikishia. Kwanza niwapongeze sana wale waliopandishwa vyeo. Kwa hiyo ningependa nizungumze tena kwamba sihitaji maofisa wenye makelele kelele ambao wanaturudisha nyuma tulipotoka. Sasa hivi ninachotaka twende mbele. Twende wapi? Mbele. Kwa sababu ukifanya vizuri basi mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Dakika 10 za kumkaribisha mkuu wa KMKM. Maanake nafasi yangu ya mazungumzo ni ndogo sana na sitakiwi kuzungumza, lakini kwa sababu nimepewa hizi dakika 10 na kwa sababu jambo linalofanyika leo ni jambo la kihistoria na ni jambo la furaha, basi binafsi yangu na mimi itabidi nitoe nasaha zangu chache tu. Afande mkuu wa KMKM, kwa mara ya kwanza kabisa unaingia katika kikosi hiki na kupata nafasi ya kwanza ya kuwavisha maofisa cheo. Ni furaha iliyoje kwa wale waliopata fursa hii na waliopata bahati hii kuvishwa renki na mkuu wetu huyu mpya wa KMKM. Nasema.
Kushukuru kwanza kunialika katika function hii. Mimi nilipopigiwa simu na staff akaniambia kuna mwaliko, nikaanza kufikiria kuna mwaliko gani, maana nishapata penyenyo kwamba watu washavaa renki, sasa kuna nini huko? Lakini akaniambia kuna na barua inakuja. Nikamwambia basi sawa, bahati nzuri nikamwambia mimi niko nyumbani. Mimi nataka niwapongeze, lakini pongezi hizi nataka niwakumbushe kuna baadhi ya vitu fulani. Afande mkuu wa KMKM kazungumza cheo ni zamana. Na mimi nataka kulishadidia hili kwamba cheo ni zamana. Zamana hii nyinyi mnaenda, sio mnarudi chini. Na tegemeo lenu, kwa sababu kwenye uaskari maendeleo ya uaskari ni rank. Yaani unapomsikia mtu kwamba anasoma alafu anaambiwa kuna kozi ya uofisa, Akasema mimi acha nimalizie kusoma kwanza, sendi uofisa. Anakosea sana. Kama yuko askarini basi ende kozi kwanza, alafu baadaye kusoma atakuja kusoma baadaye. Ili nawakumbusheni, kama yuko huyo basi anakosea sana, kwa sababu maendeleo askarini ni hizi renki.